Mtazamaji wa Faida Online TV, leo ni siku ya tarehe 21 ya mwezi wa 10 2023, ambapo ndipo rasmi katika kata ya Magomeni, manispaa ya Mtwara Mikindani, mashindano makubwa ambayo yameandaliwa na diwani wa kata hii yamefunguliwa rasmi katika viwanja hivi vya maeneo ya kanisani katika kata hii ya Magomeni. Faida Online TV tumefika hapa kwa ajili ya kupata taarifa na kuona nini kinaendelea katika mashindano haya ya kipekee kwa mara ya kwanza, shindano linaloshirikisha wanawake katika mchezo wa rede ambao umeandaliwa na diwani wa kata ya Magomeni Mheshimiwa Lameck Mlaponi, yamefunguliwa rasmi katika siku hii ya leo. Jina langu naitwa Habiba Mpimbita na hii ni Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania.
Wenye viti wa serikali ya mtaa, viongozi wa chama na serikali wote mliopo, wananchi ambao ndio wapiga kura wetu, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote naanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye sisi wote ametujalia afya njema na tumeweza kukutana hapa kwa ajili ya ufunguzi wa Lameck Rede Cup kata ya Magomeni. Kiukweli binafsi kwa niaba yake mimi nimefarijika sana na mahudhurio na Magomeni. Magomeni oye! Kwa kweli mmefurika sana na mmemuunga mkono kwa 100% kwenye hili jambo, na si jambo hili tu, na mambo mengine yote anayofanya ndugu yangu Lameck, nyie mnampa ushirikiano mkubwa. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Binafsi niseme kwamba michezo yote ni burudani, michezo yote ni afya, michezo pia ni ajira, michezo inajenga undugu. Leo hii timu zote 12 ambazo zinatoka kwenye mitaa minane ya kata hii ya Magomeni, bila shaka hawa watu watakuwa na upendo mkubwa sana kati ya timu ya mtaa huu na mtaa huu. Ni matarajio yangu kwamba wachezaji wote wamejiandaa vizuri kabisa, ili mradi watu wachukue kikombe ambacho kina zawadi nono imeandaliwa na Mheshimiwa Diwani. Mheshimiwa Lameck ameandaa hili si kwamba ana pesa nyingi sana, hapana. Amefanya hili ni kwa sababu wote sisi, wasichana kwa wavulana, wazee kwa vijana, wote inabidi tufanye mazoezi. Mazoezi ni afya. Amekuwa akiwasaidia sana timu ya mpira wa miguu ya wavulana, lakini ameona pia na wasichana wasiwe mbali na yeye, basi awaanzishe kwenye hii michezo. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba hamtamwangusha. Malengo yetu, tunafanya maandalizi mapema. Kuna mashindano yatakuja kwenye kata zote 18. Kwa hiyo kata ya Tandika na kata hii ya Magomeni watakuwa wamepata uzoefu sana kupitia mashindano haya ambayo tunayafanya hapa kwenye kata yetu ya Magomeni. Kwa hiyo baada ya kusema haya machache, niwashukuru sana na niwapongeze wote mliohudhuria. Kwa sasa niko tayari kuziyazindua rasmi haya mashindano ya Lameck Rede Cup kwa awamu ya kwanza kwenye kata hii ya Magomeni.
Kwa majina naitwa Zuhura Salumu Makumbuli, ni kapteni kutoka tawi la Bomba la Bule.
Umeuonaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo nimeuona mzuri, lakini pia sijafurahishwa sana kutokana na matokeo sijapata ambayo ya kunifurahisha.
Una kipi cha kuwaambia wachezaji wako na kutokana na matokeo ambayo mmeyapata leo?
Cha kuambia wachezaji wangu ni kujitahidi tu mazoezini na kufuata sheria na kanuni za ambazo tunazoelekezwa, anazoelekezwa mimi kama kocha wao.
Kutokana na matokeo yoyote, mna matumaini yoyote ya kupata 500,000?
Matumaini yapo kwa sababu hii ni mechi tu ya kwanza ya ufunguzi.
Kwa majina naitwa Dona Manduta, ni kocha wa timu ya Kagera A.
Mmejisikiaje kushiriki?
Tumejisikia furaha sana.
Una imani gani na timu yako?
Yaani sana, zaidi ya sana. Timu yangu kwa kweli iko vizuri kwa sababu imefanya mazoezi kwa muda mrefu. Na imani sana timu yangu iko vizuri sana. Mategemeo yetu ni kushinda, kuchukua ushindi kwa timu zote ambazo tutashiriki nazo, na sisi tutaibuka washindi na milioni na 500,000 tunaibeba.
Kwa jina naitwa Fauzat Mohamed Ali Msabaha, ukipenda utaniita Dazu. Kwa mchezo wa leo, kwa upande wangu uko vizuri na imani tukiendelea kwa hivi, ile 500,000 tunaichukua bila ubishi na bila upinzani.
Una kipi cha kumwambia diwani ambaye ameandaa shindano hili?
Yaani diwani na muhamasisha tu aendelee kuhamasisha michezo kwa kina dada, kina mama pia na watoto.
Kwa majina naitwa Haji Asmani na Menge, ni mratibu wa mashindano ya Lameck Red Cup, lakini pia ni katibu wa diwani wa kata Magomeni. Mechi mfunguliwa na nini, uzinduzi umefunguliwa leo wa Lameck Red Cup, lakini mashindano yataendelea Jumamosi ambao kutachezwa na mechi mbili ambao itaanza saa 8. Tunashukuru sana wana Magomeni, tunashukuru sana, wameitika vizuri, lakini pia kuna surprise ambayo Jumamosi ijayo itakuwepo kabla mashindano kuendelea. Kutakuwa na mashindano ya kufukuza kuku na mashindano ya kukimbia, kuvuta kamba. Kwa hiyo wakae tayari kwa sababu kila kitu kinakuja kizuri, na kuna mashindano mbalimbali ambayo yataendelea ambayo mkurugenzi Lameck Sylvester Mlaponi anaendelea kuwapanga.
Kwa majina naitwa Hamza Masudi Licheta, mwenyekiti wa mtaa wa Magomeni A, mwenyekiti wa wenyeviti manispaa ya Mtwara Mikindani. Mheshimiwa diwani wa kata yangu ya Magomeni ambaye ni sehemu ya mitaa minane ninayoishi mimi, nimpe maua kwanza kwa jambo ambalo yeye amefikiri kuwa linaweza kuwasaidia hasa vijana wa kata ya Magomeni wanawake, kwa lugha ya rahisi wasichana, ingawa ndani kuna wamama watu wazima, kwa kuona maono mapana ya jambo hili toka Magomeni tumeanza kupata. Ni kwa mara ya kwanza wamama wa kata Magomeni wanashindanishwa kwenye mashindano ya redo, kwa maana ni sehemu ya michezo ambayo italeta afya kwao, lakini na upendo na umoja na mshikamano kwenye kata yetu.
Kama ambavyo umeshuhudia michezo hii ikifanyika katika eneo hili, na leo ikiwa ndio rasmi umezinduliwa mchezo huu katika eneo hili la Magomeni, na umeona kile ambacho kimetokea. Wananchi wamefurahi, wanawake wakishiriki kwa pamoja katika mchezo huu, na wana Magomeni wameombwa kutumia mchezo huu kama sehemu ya fursa kwao kwa ajili ya kuhakikisha wanajiendeleza katika michezo, lakini pia wanashiriki katika mambo mbalimbali ambayo yanafanyika katika maeneo yao, ikiwemo mambo ya kimaendeleo, mikutano na vitu mbalimbali ambavyo watahitajika kushiriki kama sehemu ya mchango katika jamii. Tumesikia kile ambacho kimeelezwa na mgeni rasmi katika shughuli hii, akiwasihi wana Magomeni kutumia michezo hii kama fursa, hasa wanawake ambao wameshiriki katika mchezo huu. Kutoka eneo hili la kanisani Magomeni Mtwara, mimi sina la ziada. Jina langu Habiba Mpimbita na hii ni Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania.